Habari ndugu, habari zenu ndugu wanahabari, niwakaribishe sana mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza ama kwa ajili ya kutoa taarifa fupi kuelekea sasa yale maandalizi ya Nane Bora ambayo yatafanyika mapema kabisa mwezi huu wa Aprili 15 mpaka Aprili 18 kule jijini Mwanza. Kama tunavyojua, timu yetu pendwa kabisa ya Njombe FC ni miongoni mwa timu ambazo zimeshinda ama zimefaulu kwenda kushiriki hiyo Nane Bora. Rasmi kabisa hii leo Aprili 6 mwaka 2022 wachezaji wa Njombe FC wameweza kuwasili kambini ambapo wanaendelea kujifua, wataendelea kupambana, wataendelea kujiandaa kwa ajili ya kwenda kutuletea kile ambacho wana Njombe tunahitaji. Moyoni mwa wana Njombe, masikioni mwa wana Njombe, lengo kubwa ni kuona Njombe FC inaingia ligi daraja la kwanza. Hakuna ambaye hatafurahishwa na hicho kitu. Sasa Jumapili hii kuelekea sasa Nane Bora, uongozi umeona ni vyema ama ni busara zaidi kuandaa bonanza. Hili bonanza ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuaga wachezaji ili waweze kusafiri kuelekea Mwanza, lakini pia ni bonanza ambalo litakuwa ni hitimisho la uzinduzi wa mbio za Mwenge ambazo kitaifa mwaka huu mashindano haya ya mkoa wa Njombe umepewa heshima. Ni Jumapili hii Aprili 10 ya mwaka 2022 hapa mkoani Njombe kutakuwa kuna bonanza, na hili bonanza litakuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuaga wachezaji wa Njombe FC wakati wakielekea jijini Mwanza kwa ajili ya yale mashindano ya Nane Bora. Na pia bonanza hili litalenga ama limelenga kumaliza kuhitimisha uzinduzi wa mbio za Mwenge ambazo mwaka huu mkoa wa Njombe umepewa heshima ya kuweza kuwasha Mwenge. Na katika bonanza hili kutakuwa na michezo mbalimbali ambapo kutakuwa kuna burudani za kutosha, kutakuwa kuna michezo ya kukimbia na ndimu kwenye kijiko, lakini pia kutakuwa kuna kukimbia kwenye magunia, bila kusahau watu watakimbiza kuku. Na yule kuku kama tunavyofahamu ukishamkamata yule anakuwa kitoweo chako nyumbani kwako. Katika bonanza hili pia timu yetu ya Njombe FC itakuwa na mechi ya kirafiki ambayo mechi hii lengo kubwa imetazama sana timu ya ligi daraja la kwanza ama timu ambayo inashiriki ligi kuu. Na muda si mrefu, siku si nyingi, tutaenda moja kwa moja kukwambia ni timu gani ambayo siku ya bonanza itacheza mchezo wa kirafiki na timu yetu pendwa ya Njombe FC. Na pia watu wengi wamekuwa na hamu, watu wengi wamekuwa wanatamani Njombe FC jina hili lianze kutumika rasmi. Sasa siku ya bonanza tarehe 10 ya mwezi wa 4 ndo siku rasmi ambapo jina hili litaenda kutangazwa. Njombe Mji FC litaenda kumalizika masikioni kwa watu, midomoni kwa watu, lakini moja kwa moja tutaanza kutumia jina la Njombe FC, ambapo sasa wana Njombe wengi wamekuwa wakilitamani jina hili kwa sababu linazipa fursa halmashauri mbalimbali kuona kwamba hii ni timu yao na hii ni timu ambayo wote kwa pamoja wanahitaji kuitumikia, wanahitaji kuichangia, wanahitaji kuishangilia. Na mwisho kabisa ni kwa mgeni rasmi katika bonanza hili ni mwenye Njombe yake, ni mkuu wa mkoa wa Njombe ambaye ndiye anatarajia kuwa mgeni rasmi katika bonanza ambalo litafanyika katika uwanja huu wa Sabasaba.
Jambo lingine.
Ndugu yetu mkuu wetu wa mkoa Waziri Kindamba ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi katika bonanza hili. Sasa watu wengi watakuwa wanajiuliza bonanza hili litakuwaje, mambo ya kiingilio. Nikwambie tu kwamba kiingilio ni bei che kabisa. Wa mtoto mdogo utaingia kwa shilingi 1000, lakini kwa wewe mtu mzima ambaye unanisikiliza utaingia kwa shilingi 2000. Na hii ni rasmi ama ni kwa ajili ya kuichangia timu yetu. Sasa ewe mwana Njombe, ewe mzalendo ambaye unaipenda timu yako, mkeleketwa, na kama ni ukeleketwa basi ni ule wa ndani na ndani kwenye maini kabisa. Nikwambie kuelekea huko Mwanza kunayo maandalizi mengi ambayo yanahitaji pesa. Sasa pesa hizi zinatoka wapi? Pesa hizi zinatoka kwako wewe unayenisikiliza, kwako wewe unayenitazama. Chochote ulicho nacho Wewe ambaye unawiwa kufanya hivyo, basi ichangie moja kwa moja timu yako, na nitakuachia mawasiliano hapa kwa ajili ya wewe ambaye utakuwa tayari kwa ajili ya kuchangia, kwa ajili ya kuinua timu yako, ili mwisho wa siku ligi daraja la kwanza msimu ujao, basi jina la Njombe Mji pale na lenyewe liwepo. Kwa hiyo unayetaka kutuma kwa kutumia simu ya mkononi, basi tumia namba 0765 99 44 59, 0765 99 44 59. Lakini kwa wewe ambaye unataka kutumia moja kwa moja ukaingiza pesa yako bank, utatumia na benki akaunti namba 60 61 00 09 51, 60 61 00 09 501. Na kwa upande wa simu, lakini pia kwa upande wa akaunti ya benki, jina litakuja ni Njombe Mji FC. Nikushukuru sana wewe mwana Njombe, na nikwambie kwamba Njombe hii, Njombe FC, tunasema ushindi ni lazima.